Kaluma kambula nakukumbula ukanitolaga chiza. Kaluma kambula.
Unguruma mvua maana nimekukumbuka ni maneno ambayo yanapatikana kwenye nyimbo hii ya Budagala Mwana Malonja. Karibu sana hii leo tunakwenda kuiangazia ngoma hii, ni mpya kabisa, bado ni ya moto balaa. Itemo Itemo ndio jina langu. Asante sana Levo Katusi Kalaveri Busanda ya Lubanda Geita ni mmoja wa wadau ambao wako na sisi kwenye chaneli yetu ya Itemo TV, lakini pia ni admini wa grupu la michezo mbalimbali. Unaweza ukaungana naye hapo akakuunga na ukawa mdau mmoja wa soka kama kawa. Zungumza naye mwamba kabisa huyu, unaweza ukamcheki kwenye nambari yake ya simu 0742 672 760. Ni Levocatus Kalvale Lubanda ya Busanda Geita, ni admini wa michezo. Mcheki kwenye namba hiyo ili aweze kukuadi kwenye grupu.
Kaluma kambula nakukumbula ukanitolaga chiza. Kaluma kambula nakukumbula ukanitolaga chiza.
Iringa tunasikika vyema kwa utulivu mkubwa sana. Anayetujuza ni Yohana Kashinje Makungwi aka Yokama, yeye yuko Iringa. Unaweza kumcheki kwenye nambari yake ya simu 0763 296 185. Ni Yohana Kashinje huyu aka Yokama, yeye yuko Iringa, anatujuza tunasikika poa kwa uzuri wa kupendeza sana.
Kaluma kambula nakukumbula ukanitolaga chiza. Kaluma kambula nakukumbula ukanitolaga chiza.
Asante sana Steve, mtangazaji kinara kabisa, mtangazaji nguli kabisa wa Kahama FM. Kipindi Asili Yako pia huwa anasikika hapo hapo Kahama FM. Anasema ana enjoy sana kutufuatilia kwenye kipindi cha Itemo TV hapa YouTube, lakini pia unaweza kumcheki kama wewe ni msanii kwa ajili ya interviews pamoja na maelekezo mengi mengi pia yanayohusiana na sanaa yetu ya asili ili muweze kubadilishana mawazo. Ye yuko Kahama FM. Unaweza ukamcheki kwa nambari yake ya simu 0625 194 287. Ni Steve wa Kahama FM aka wa Mkaya.
Kaluma kambula nakukumbula ukanitolaga chiza. Kaluma kambula nakukumbula.
Asante sana msanii wa nyimbo za asili anakwenda kwa jina la Masanja, yuko Burige pande za Kahama, anafanya poa sana. Unaweza kumcheki kwenye nambari zake za simu 062 976 768. Ni Masanja huyo, msanii wa nyimbo za asili Tanzania, anafanya poa akiwa pande za Burige Kahama, anasema ana enjoy kutusikiliza.
Kaluma kambula nakukumbula ukanitolaga chiza. Kaluma kambula nakukumbula.
Hii ni Itemo TV, tunasikika poa sana pande za Ushetu. Anayetujuza ni John Msalila Kimburu, yeye anapatikana Hongwa ya kina Mapula Ushetu. Yeye ni mfanyabiashara wa mpunga, lakini pia anamiliki mashine za kusaga na kukoboa. John Msalila Kimburu anauza pumba pia. Unaweza ukamcheki kwa nambari zake za simu 0783 686 815. Ni John Msalila Kimburu, anapatikana maeneo ya Hongwa kina Mapula ya Ushetu.
Kaluma kambula nakukumbula ukanitolaga chiza. Kaluma kambula nakukumbula ukanitolaga chiza.
Wadau wetu ni wengi kibao, lakini kwa sababu ya muda pia bado tupo kwenye Itemo TV, tutakuwa tunaendelea kusalimiana. Asante sana kwa wewe ambaye umetuni kwenye studio zetu za Chombo kwa Hewa. Itemo Itemo ndio jina langu. Unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari yangu ya simu 0757177077. Itemo Itemo ndio jina langu. Unaweza kunifuata pia kwa WhatsApp kwa namba hiyo hiyo, tukaendelea kuenjoy maisha bila kupoteza time. Twende na hii ngoma ya Budagala Mwana Malonja, ngoma inakwenda kwa jina la Mbula. Twende nayo.
Shahela hangi nyando Bakamba.
Budagala Mwana Malonja ameanza kwa kusema jogoo zimewika tena, kijana wa Wakamba. Wakamba ndio mizimu yake huyu Budagala. Akitaka kwenda kuiabudu mizimu, anaabudu mizimu ya Kikamba. Yaani kwao yeye mizimu yao ni ya Kikamba. Tushawahi kuzungumzia mizimu hizi na unaweza kurudi kwenye nyimbo zetu za huko nyuma ili uweze kujua nini maana ya Wakamba hawa. Tushawahi kuizungumzia kwenye nyimbo zetu ambazo zishapita kwenye hii Itemo TV. Endelea kuzifuatia hapo nyuma ili ziweze kukukumbusha. Tuendelee kumsikiliza.
Nasesela ligembe kwingila kompeni. Aya majukumu gane ga kila siku.
Budagala anasema niweke jembe langu begani sasa kuingia shambani kwenda kupiga mpini. Haya ni majukumu yangu ya kila siku. Jogoo wameniamsha.
Mbasha Studio.
Mbasha Studio ndio wamerekodi hii ngoma. Hii ndio jingo yao. Wanatuambia wao ndio wamefanya kazi hii. Tuendelee kuwasikiliza.
Lutandula Mbonge nimbe lya ng'wa nani?
Budagala bana, unajua Budagala ni msanii wa muda mrefu na anafanya vizuri sana, lakini pia anatumia hekima kwenye kuyapeleka maneno hewani. Kwa hapa amezungumza kitu kidogo sana, lakini kimebeba barua kubwa sana. Sasa ngoja nikirudishe hiki kipande ukione kilivyo kifupi, na nitakueleza kimebeba ujumbe gani. Hapo ndio utakwenda kunielewa kwamba mtu anavyokuwa msanii mkubwa ni mkubwa kweli kweli, yani habahatishi kuwa mkubwa. Ngoja nikirudishe hiki kipande ukione kilivyo kidogo, lakini kimebeba ujumbe mkubwa sana.
Lutandula Mbonge nimbe lya ng'wa nani?
Kipande ni hicho tu, sasa twende tukakinyamvue. Budagala anasema yeye hamfumbii mjinga. Ukifanya ujinga anakuchana live kwamba hapa umefanya ujinga kabisa. Unapokuwa unasikia neno Lutandula ni mtu wa kuachana. Unapokuwa unasikia mbonge ni mjinga, ni watu wajinga wajinga wanaitwa kina mbonge Usukumani. Mbonge kabisa huyu ni mjinga kabisa huyu. Sasa Budagala anajiita yeye ni Lutandula Mbonge, yeye ni mchana wajinga. Kwa mbele anasema nimbe lya ng'wanani. Hii tafasiri yake ni aimbe wimbo wa nani. Yeye hawezi kukopi wimbo wa mtu yeyote, anaimba nyimbo zake. Hawezi kumkopi mtu yeyote kwa sababu yeye ndiye yuko vizuri kuliko mtu mwingine. Yeye ndiye anawaelekeza wajinga. Lutandula Mbonge. Kama message kadogo ila kamebeba barua kubwa kweli kweli. Tuendelee kumsikiliza Budagala.
Nimbe lya ng'wa goko. Uya ng'wa Lutobola.
Budagala anasema hawezi kukopi wimbo wa mtu yeyote, bora ameimba wimbo wa babu yake. Babu yake anatokea ukoo wa Mwalutobola. Budagala hapa anatuambia yeye nyimbo anazoimba huwa analetewa na babu zake kwenye ndoto. Hawezi kukopi wimbo wa mtu, ni bora kaimba nyimbo anazoletewa na babu zake.
Uya Ng'wanzela Sune.
Mwanzela Sune pia ni babu yake, ni moja ya mababu zake ambao huwa wanamletea nyimbo kwenye ndoto hawa. Tuendelee kumsikiliza Budagala.
Kaluma kambula nakukumbula ukanitola kachiza. Kaluma kambula nakukumbula ukanitola kachiza.
Budagala anasema unguruma mvua nimekukumbuka, maana huwa unaniweka vizuri. Budagala anasema nikisikia mvua inaunguruma akili zangu huwa zinachanganyikiwa kabisa, huwa ninakuwa chizi, ninaamua kushinda shambani ninalima. Mimi huwa ninasala kabisa nikiona mvua. Budagala bado anazungumza na mvua, anaiambia mvua, mimi ni mkulima, usipoonekana mimi huwa ninakonda kabisa, mpaka familia yangu huwa inakoswa raha kabisa nisipokuona mvua.
Kaluma kambula nakukumbula ukanitola kachiza. Kaluma kambula nakukumbula ukanitola kachiza.
Budagala, hii ni verse ambayo ameimba huku nyuma na tumekwisha kuitafasiri pia, unaweza kurudi hapo ili uendelee kuenjoy. Lunzewe yuko Makala Gashimba, msanii wa nyimbo za Tanzania, anafanya poa sana, anapatikana maeneo ya Namonge, anakwenda kwa jina la Makala Gashimba. Ni msanii wa nyimbo za Kisukuma. Unaweza kumcheki kwenye YouTube kwa jina la Makala Gashimba, nyimbo zake ziko hapo na ukaendelea kumsikiliza. Unaweza kumcheki pia kwenye nambari zake za simu 0624727782. Anakwenda kwa jina la Makala Gashimba, yeye yuko Lunzewe maeneo ya Namonge, ni msanii mkubwa kabisa wa nyimbo za asili. Unaweza kumcheki YouTube kwa jina la Makala Gashimba ukaendelea kuenjoy na Makala Gashimba, mwenyeji wa Lunzewe huyu. Naam, Budagala Mwana Malonja bado ni verse ambayo tumekwisha kuitofasiri hapo nyuma. Itemo Itemo ndio jina langu, nyuma ya mic bado nipo, siruki hata kipande, tuendelee kumfuatilia.
Lumagambula nakukumbula.
Budagala hapa anasema unguruma mvua nimekukumbuka.
Akwinake. Bebe uyo genhejage familia yane yabiza na furaha.
Budagala anasema nikupe nini? Nikupe zawadi gani mvua? Maana wewe ndiye huwa unasababisha familia yangu inapata furaha. Wewe ndiye faraja ya familia yangu. Nikupe zawadi gani mvua? Anasema Budagala mwana Malonja.
Ula nakotebile bukuma buto nakulakana likubona nkulumu.
Budagala anasema mvua, ninakufahamu toka nikiwa mdogo mpaka nimejitambua, bado nikaendelea kujua kwamba wewe ni mwamba. Unavyokuwa unasikia nkoromu ni mwamba. Hivyo ndivyo anavyomaanisha Budagala. Tuendelee kumsikiliza.
Ukitaga wiza uli mpole amohobusha uli pagoma.
Budagala anaiambia mvua, siku zingine huwa unakuja ukiwa mpole, siku zingine huwa unavamia huku ukiunguruma ukiwa umechafukwa kabisa. Unavyokuwa unasikia kubusha ni kuvamia.
Kwitobolaga badugu bise amohochula na malugulu.
Budagala anaiambia mvua, siku zingine huwa unaua mpaka na ndugu zetu, pengine huwa unang'oa mpaka na milima. Unavyokuwa unasikia kujula ni kung'oa.
Pyabano tokotokile sangasanga na toke bamalimu.
Budagala anasema watu pamoja na wanyama tunakupenda mvua, watu pamoja na wanyama tunakupenda mno mvua.
Matendero na matutu pyakose kalikulamya.
Budagala anasema wadudu, miti pamoja na samaki wote tunaiabudu mvua.
Ubaba tukakulamyaga pyabose banhu.
Budagala anasema watu wote duniani tunakuabudu wewe mvua.
Pye na malimu agose gakakulamyaga bebe tu.
Hata wanyama wote wanakuabudu wewe mvua.
Nani ungi?
Budagala anauliza, nani mwingine wa kusujudiwa kama sio mvua? Nani mwingine wa kuabudiwa kama sio mvua?
Uli ntale sana.
Budagala bado anaiambia mvua, wewe ni mkubwa balaa. Mvua, wewe ni mkubwa mno.
Muna mbula.
Budagala bado anaiambia mvua, wewe ni mkubwa, tena mkubwa kabisa.
Kaluma kambula nakukumbula ukanitola kachiza. Kaluma kambula nakukumbula ukanitola kachiza. Ulo bagigima bosa lubongo nabisa lulakaja kumamilimo. Ulo nayo kukubona nakanta nikaya yake lubango. Kaluma kambula nakukumbula ukanitola kachiza. Kaluma kambula nakukumbula ukanitola kachiza. Ulo bagigima bosa lubongo nabisa lulakaja kumamilimo. Ulo nayo kukubona nakanta nikaya yake lubango. Ulola giki ogigima, mpaka nubongo bukasalaga. Nabiza kuyolokeja mumamilimo.
Budagala anasema mvua, unapokuwa unguruma mpaka ubongo wangu huwa unachizi kabisa, huwa ninashinda kwenye mashamba ninapiga kazi, anasema Budagala.
Unsaji wigembe atatungagwa. Twesanga bayombaga bakale.
Budagala anasema hakuna chizi anayeweza kusala na akachukua jembe baada ya hapo akaelekea shambani kulima. Huyo atakuwa na akili zake timamu, haja chizi hata kidogo, wala msihangaike kumfunga kamba, atakuwa anakwenda shambani kulima kabisa, hajasala hata kidogo. Hayo ni maneno ya wahenga, anasema Budagala mwana Malonja.
Bugeni boko baba bowiza, ulo winga ukatulekaga na buyegi.
Budagala mwana Malonja anaiambia mvua, ugeni wako babangu huwa ni mzuri sana, ukiondoka huwa unatuacha na furaha sana baba yangu, anaiambia mvua.
Ulo shahela topuluka mnumba, buli ng'wene kwibegeja ng'wakwe.
Budagala anasema pale jogoo wanavowika alfajiri, watu huwa tunatoka ndani, kila mmoja kwenda kupambania familia yake, anasema Budagala mwana Malonja.
Ingobo Balikulamya ilelo balilila mluseke.
Budagala anasema wengi umewatajirisha, wanakuabudu, wanakusujudia mvua, leo wanalia kwenye milija. Unavyosikia Luseke ni mlija, watu wanakula wali kwa mlija kwa sababu ya mvua, anasema Budagala mwana Malonja.
Bazuna bana balesoma mashule aliyo ntegemewa ubebe.
Budagala anasema wadogo zangu wanasoma shule mbalimbali, lakini mvua ndiye tunayekutegemea peke yake, hatuna tegemezi jingine. Wadogo zangu wanasoma shule kwa sababu ya mvua, anasema Budagala mwana Malonja.
Basha weteka betulia olowachele milikato minyaka.
Budagala anaiambia mvua, wewe umeiteka dunia, ukiondoka jua huwa linatuumiza. Wewe umeiteka dunia baba yangu, ukiondoka jua huwa linatuumiza balaa.
Yechene ngosha weteka petunia mnambula.
Budagala mwana Malonja anaiambia mvua kwamba wewe umeiteka dunia jamaa yangu, wewe umeiteka dunia baba yangu.
Ulugikiwa chenga chenga. Yo.
Budagala anaiambia mvua kama ikitokea unakwepa kwepa mwaka mmoja mvua, kwa kweli ni balaa.
Bano bayo chimya maliko. Kila mwene wanje kwibekeja.
Budagala anasema ikitokea mwaka mmoja mvua inakwepa kwepa kwenye zoezi la kunyesha, utaona watu wanaanza kuzima kabisa majiko, kila mmoja anaanza kujipigania mwenyewe.
Ulingoshe sana mnambula.
Budagala anasema mvua, wewe ni mwanaume wa shoka kabisa.
Kaluma kambula nagokumbula ukanitola kachiza. Kaluma kambula nagokumbula ukanitola kachiza. Ulo hakiki mabosalo bongo na bisalo yokeja kumamilemo. Ulo nayo kokobona na kanta nikaya yake lubango.
Asante sana wewe ambaye unaendelea kutusikiliza hivi sasa. Bado tuko na ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Mbula, Budagala mwana Malonja, track safi na mpya kabisa.
Kaluma kambula nagokumbula ukanitola kachiza. Kaluma kambula nagokumbula ukanitola kachiza. Ulo
Karibu sana kwenye ofisi zetu za Itemo TV Masumbwe mjini. Unaweza ukatucheki kwa 0757177077 ukafika tukabadilishana mawazo. Itemo Itemo ndio jina langu. Leo tunasikika tukiwa pande za Ngoma Sengerema. Tumefika hapa kwa ajili ya mambo fulani hivi, siku mbili tatu pia tutakuwa tumerejea mjengoni. Endelea kutufuatilia.
hakiki mabosalo bongo na bisalo yokeja kumamilemo. Ulo nayo kokobona na kanta nikaya yake lubango. Mami Masalo mwana Mabula. Omnanya misingisi ya Nyandelema.
Kwa hapa Budagala kama ambavyo umesikia amemwita mjomba wake Masalu mwana Mabula, yeye anaishi Nyamisingisi ya Nyandelema. Kwa hapa nishaizungumzia hii, ukitajwa kwenye nyimbo za Kisukuma tofauti yake ni una kilo nyingi sana. Hautajwi tu kawaida kwenye hizi ngoma. Yaani mpaka unavotajwa kwenye hizi ngoma ni mtu fulani hivi mkubwa sana sana. Yaani msanii anakuwa amekuheshimu sana anavyotumia muda wake kukuweka kwenye nyimbo yake, ni amekuheshimu sana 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 mno hivyo yani.
Mami alibo cheka ndolo yo chenge mbula gine.
Budagala hapa bado anazungumza na mjomba wake, anamwambia mjomba, na wewe mjiulize, hivi kikwepa mvua inakuwaje? Mjiulize mjomba.
Tukakaya golo bangu makaya.
Budagala anasema mvua inavyokwepa kwepa huwa tunakoswa kabisa furaha, huwa tunakoswa uchangamfu. Unavyokuwa unasikia lubango ni uchangamfu.
Ula nakosa ni jeoni toja ea hanalibisela ngwane.
Budagala anasema mvua ninakupenda, umeniozesha, nimeshajenga. Sasa ninajificha nyumbani kwangu, nimeshajenga kabisa kwa sababu yako wewe mvua.
Nasaka kwanye china tena makao uroni tokwa na yule la kete.
Budagala anasema mimi nilikuwa nachekwa kwamba mimi ni mzurulaji, nikikumbuka huwa ninalia kabisa, anasema Budagala Mwana Malonja.
Akalema bolo bano ponano no kwa mbuli boya kama ng'ombe.
Budagala anasema alilima pamba akavuna kwa wingi. Unavyosikia kupona ni kuvuna mavuno mengi. Sasa Budagala hapa anasema akatoa mahali, alitoa mbuzi pamoja na ng'ombe ukweni kwake. Budagala Mwana Malonja anasema isingekuwa mvua asingepata mali ya kutoa mahali kabisa, anasema Budagala Mwana Malonja.
Ehana he abangwa baba nguno yako kalile jambo talawa.
Budagala anasema kwa sasa watoto wangu ninawasalimia mwa baba kwa sababu yako wewe mvua ndiye uliyenitoa kwenye kuzalauliwa. Nishaizungumzia hii kusalimia mwa baba, watoto wanasalimia miza hivyo, so ni kama shikamoo na marahaba kwa Kiswahili. Sasa hapa Budagala anasema kwa sasa watoto wake wanamsalimia shikamoo kwa sababu ya mvua ilinyesha, akalima na akapata mafanikio makubwa kwenye kilimo cha pamba, akapata fedha za kwenda kutoa mahali, ndipo akafanikiwa kuoa, akajenga na nyumba kama alivyosema. Sasa amepata watoto wanamsalimia shikamoo, na yeye anajibu marahaba kwa sababu ya mvua. Isingekuwa mvua, Budagala Mwana Malonja anasema asingeoa wala angekuwa hajazaa kabisa.
Echeno bebe olentosha ulo ojenka boshira bokeniwa.
Budagala anasema wewe ni mwanaume wa shoka kabisa, unapokwepa mvua hata wageni huwa hawaji kututembelea, anasema Budagala Mwana Malonja.
Ulocheka mnambula ati uyakageni kakaire na nzara.
Budagala anasema mvua ukikwepa hakuna mgeni ambaye huwa anatembelea familia ambayo ina njaa, familia ambayo haina chakula, hakuna mgeni anayeweza kutembelea familia namna hiyo, anasema Budagala Mwana Malonja.
Ubebe ngwantu kuyano lokalajiwa mukolofa. Uloge kote nalia tobokeni ahene.
Budagala anasema hata kama ukimtembelea ndugu yako ameshajenga gorofa, hata kama ukienda kulala gorofani, kama haujala hakuna ugeni hapo, asikudanganye mtu.
Munda kwanza, munda, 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 munda.
Budagala anasema ni chakula kwanza, tumbo kwanza, achana na mambo mengine, ni tumbo kwanza, anasema Budagala Mwana Malonja.
Nalembasha rekodi. Namwila na hakagongwa.
Budagala anasema niko Mbasha studio, ni pale pale Kagongo ambapo aishawahi kuambia pia mapema kwenye nyimbo zingine. Tuendelee kumsikiliza.
Saganyaganya tofa.
Budagala Mwana Malonja anamwambia Tofa atikise, kusaganya ni kutikisa. Tuendelee kumsikiliza Budagala.
Olento kolola donya bano.
Budagala Mwana Malonja anasema Tofa ni kijana mdogo tu kumtizama kijana wa watu.
Batoko banile na hempa gari mbula. Bila mbula. Amaisha kisekere makia usana.
Budagala Mwana Malonja anasema ndugu zangu, leo nimetandika wimbo wa mvua. Bila mvua maisha yetu ni mafupi sana. Leo nimetandika wimbo unaohusu mvua.
Mbula nakosa ni jehoni toja.
Budagala Mwana Malonja anasema mvua ninakupenda kwa sababu umeniozesha. Mvua ninakupenda kabisa.
No baba ontoja.
Budagala anasema kumbe na baba ameozeshwa na mvua.
No koko ontoja. Mbebe mbula.
Budagala Mwana Malonja anasema kumbe hata babu isingekuwa mvua asingeoa kabisa, kwa sababu babu naye ameoa kwa sababu ya mvua. Isingekuwa mvua babu asingeoa kabisa.
Nagosanija sana munambula.
Ninakupenda sana mvua, anasema Budagala Mwana Malonja. Unavyokuwa unasikia neno kusanya ni kupenda.
Yaho nina kaya. Alodi kala kwa nale setwa munzengo. Angoge kena le hoti hoti.
Budagala Mwana Malonja anaiambia mvua, kwa sasa umenipa mji, umenipa familia. Nilikuwa nachekwa kwenye kijiji chetu kwamba mimi ni mzululaji. Unavyokuwa unasikia ngoti ngoti, ni mtu ambaye hana makao kabisa, anasema Budagala Mwana Malonja.
Lakini aho numele ligembe yana leyo hamo mwa baba kwa sababu yako mnambula.
Budagala anasema nilivyolikamatilia jembe kwa umakini, sasa ninasalimia watoto wangu na wananisalimia shikamoo, naitikia kwa sababu yako wewe mvua, ninakupenda sana. Asante sana Itemo mwenyewe, pumzika kwa amani babu yangu, Mungu akulaze mahali pema peponi. Pumzika kwa amani babu yangu. Budagala anasema sijui nilie, sijui nicheke, sijui nilie, sijui nicheke, hata sielewi maisha yanakonipeleka. Ninaifurahia mvua, sijui nilie, sijui nicheke, mpaka sielewi kabisa, anasema Budagala Mwana Malonja. Wewe pia unaweza ukaungana na Budagala popote pale ulipo kwa kuitathmini mvua. Ni kitu gani ambacho mvua imeshakutendea kwenye maisha yako? Unaweza kulia au unaweza ukacheka hapo hapo ulipo ukaungana na Budagala Mwana Malonja. Anasema sijui alie, sijui acheke kwa sababu ya mvua. Unaweza ukaungana naye popote pale ulipo ukafikiria mara mbili, kitu gani ambacho mvua imekutendea kwenye maisha yako.
Ukulila naletuma.
Budagala Mwana Malonja anasema kulia anashindwa kabisa, anatamani kulia lakini anashindwa kabisa, anasema Budagala Mwana Malonja.
Ilolo ya luntume mbula tolisa lebo yaki.
Budagala anasema anaposikia mvua inaunguruma anapata furaha moyoni mwake, anaamini mafanikio yamekuja. Budagala anazungumza.
Yekishane kishane kishane boloba. Mle bashabiki sana bana boloba namba 5.
Budagala Mwana Malonja anasema niwasalimie watu wangu wa Ulowa namba 5, nyinyi ni washabiki zangu wazuri kweli kweli.
Lelo lyambula.
Budagala Mwana Malonja anawaambia watu wa Ulowa, huo hapo wimbo unaokwenda kwa jina la Mvua, nimewaletea mashabiki zangu wa Ulowa namba 5.
Mbula nakosa nije honi toja. No baba on toja.
Budagala Mwana Malonja, hii ni vesi ambayo tumeitafsiri huku mwanzo na amerudia kwa hapa mwisho mwisho kabisa goma hili. Wewe pia unaweza ukatathmini mvua imekutendea nini kwenye maisha yako. Asante sana kwa time yako. Tukutane popote pale ambapo tunaweza tukakutana. Itemo ndio jina langu. Unaweza ukashare na mimi pia kwenye 0757177077. Tuombee afya njema ndugu zetu ambao wako mahospitalini na sehemu zingine ambapo wanaendelea kupatiwa huduma ili waweze kupona na warejee kwenye majukumu yao ya kawaida. Mungu awajalie afya njema ili waweze kupona. Na mtuombee ndugu.